Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa na Kariuki. Siku hizi Kariuki ni kama anakuwa co-host.
Ah, mimi nadandia bana.
Umekuwa Ezekiel Mutua wewe. Tuko na cousin ya. Hebu hiyo jina huwa inaniwezanga.
Embarambamba. Ha? Embarambamba, sema embarambamba.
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 Sasa ukishasemewa na Wakisii ndio utajua wewe unaisema vibaya.
Hebu aseme kazini yake aseme.
Huyu naona anaongea sawa, anaitwa Embarambamba.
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 Wow, wewe ni cousin yake.
Mi ni cousin wake wa home.
Ehe. Damu moja.
Mi ni damu moja.
Ehe.
Mmegrow na yeye, umemuona akigrow huyu Embarambamba ama yeye ndo amekuona ukigrow?
Mi yeye ndo ameniona nikigrow. Yeye ndo amenilea. But sasa unajua after mi class 8 nimefanya Nairobi.
Oh, wewe umetoka ushago ukakuja Nairobi.
Nikasumbua sumbua Nairobi, nikatumwa ushago shule. Shule inaitwa high school, nimesomea Menyenya High School. Iko hapo Kijauri, Karibu na Cheplat sasa.
Wow. Okay, so wewe venye ulikuwa una grow ukiona Embarambamba, I hope I'm saying it correctly.
Yeah.
Okay, venye ulikuwa una grow ukimuona, amekuwa mtu wa hiyo aina ama saizi ndo ameanza ameanza vituko vituko?
Huyo kwanza shule. Unajua shule kitambo tulikuwa tunaenda shule. Alikuwa shule, alikuwa mbele yangu, but hakumaliza shule. Alikuwa anasumbua sana.
Kivipi? Kivipi?
Shule. But unajua shule za ushago, kwanza siku hizi ndo watoto hawachapwangwi.
Alikuwa anasumbua kivipi? Alikuwa kichwa ngumu?
Kitambo tulikuwa tunachapwa. So kama mimi nimegrow, nilikuwa naenda shule primo nikiwa young, nimeenda shule huko. Pia yeye alikuwa anaenda. But sasa walimu huko unajua walikuwa harsh sana. Walimu huko hata tuseme uko holiday. Kama nakumbuka shule nilikuwa nasoma weekend, mkienda home, mwalimu alikuwa anataka nini? Ucheze ball, uende kuimba nini.
Na Embarambamba hataki maneno kama hiyo.
Akipita
Embarambamba anataka kuimba.
ye kazi yake ni alikuwa anapenda yani hiyo jokes yani.
Eh, eh.
So mwalimu akipita kwenu aone unacheza ball, Monday jua ni kubaya.
Aya, mtu hafai kucheza.
Noma.
Hakukuwa na kitu kama alikuwa na expect mwalimu akipita tu hivi aone uko na kitabu. Sasa Embarambamba ni kama hiyo maisha ilikuwa ngumu sana kwake.
Kaona hawezani.
Sasa ya shule yako haimaliza yeye.
Kumaliza primary.
Hakumaliza shule.
Ehe.
So mimi vile nilimaliza shule at least nilikuwa na maanko hapa Nairobi. Vile nilimaliza hivi nikakuja Nairobi nikakaa kwa anko yangu mmoja. Huruma, hapo Huruma. Nilikuja nimaliza shule 2014.
Okay, so Embarambamba, we mkiwa wadogo sasa, akiwa shule bado alikuwa ameanza muziki ama alikuwa anapiga zinaitwaje zenye alianza nazo? Alikuwa akifanya nini?
Unajua sasa akiwa mdogo sitasema nilimtazama sana na muziki juu sikuwa najua muziki. But alianza muziki na kuna msanii anaitwa Mr. Ongengo. Alikuwa anapenda sana kuimba traditional songs. Alianza kama dancer, yani alikuwa tu anamsaidia.
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa famous. So Embarambamba alikuwa tu ana dance.
Na dance.
Na hiyo time Embarambamba alikuwa na hizi vituko. Hizi vituko tushaanza kuona anarukia shosho, anafanya nini, matope, ama zimeanza juzi juzi?
Hiyo time alikuwa nazo, but saa angefanya. Juu maybe angefanya angeshine kuliko msanii mwenyewe. So siku hizi ni ile tu ameanza kuoverdo.
But ameanza kitambo.
Alianza kitambo sana. Alianza na kuna msanii Mr. Ongengo ni msanii mkubwa sana. Alianza na Mr. Ongengo. Mr. Ongengo ni kama akapata ka opportunity akaenda USA akakaa huko.
Wow.
Kuna msanii mwingine anaitwa Sagero. Anaimba ngoma za Kisii kali sana. Kama kuna song ya mimba inaitwa Omosiki ne Riogo. Yeah. So after
Hiyo almost ni hiyo ni kusema?
Omosiki ne, muziki ni dawa.
Oh.
Omosiki ne Riogo, kitu kama hiyo yani. So Embarambamba alianza kumdansia pia. After ameanza kumdansia kidogo kidogo naye akaanza akajiona ni kama ameanza kuimba.
Akafeel pia ako na hii talanta.
Kidogo kidogo tu akaingia kwa muziki.
Akaingia kwa muziki. Ingawa naonanga ana ile talent ya kuimba vile.
Huyu ni cousin hater. Aki Kariuki, si ndio?
Hapana.
Huyu ni cousin hater.
Anasema Embarambamba is a man of actions.
Atia.
Sauti eka kando.
Sasa vile ameanza kuimba sasa hivyo, I think ndo ameanza kupata attention. So hata mi sikuwa na expect nimuone kwa media hivi.
Okay.
Juu alikuwa na
Okay. Mbona una feel Embarambamba ati hana talent vile?
si unasikia hata hiyo kuflow.
Nampenda lakini juu najua hapo sana anajitafutia.
Yeah.
Ako na familia, so lazima ajitafutie.
Na pia hii Kenya ukikuwa msanii, mi hata naonanga hata it's not about sijui your talent.
So about
Ni hizo vituko zenye anafanya. Si unaona hizo vituko ndo zimekuja ku
At least yeye anatafuta clout na ama kiki na njia ingine, unajua na
Na njia yake tu, njia
Yeah,
njia yake.
yake.
lakini Ezekiel alikuwa amemuuliza juzi, is that thing hiyo vitu anadu, is it even nini, it's not harmful to kama health yake hivi? Tunaweza unaona anaruka kwa mti, si anaweza vunjika?
Sasa wewe kama a family member, unaweza ambiaje Embarambamba?
Exactly. Do you feel like hizi vitu wanafanya maybe zinaweza mletea maneno?
Unajua? Ama zinaweza wa cost nyinyi kama familia?
Hizo vitu anafanya ni hatari sana. Kwanza hiyo kuruka miti, najua hata nini, unaona kama anarukia mti, ng'ombe.
Naona amerukia ng'ombe.
Unajua saa yeye anasema anapanda ng'ombe, Yesu alipandanga punda. So anasema anapandanga. Kuna msanii wa gospel anaitwa Otiso. Huyu Embarambamba alikuwa anaimba nyimbo za kidunia, secular songs, vernacular. But sasa akakuja akajoin gospel. Gospel hajamaliza, I think hajamaliza hata 2 years kwa gospel. Akaanza kuingiana na kina Otiso. So hapo,
Mbona aliacha gospel, aliacha secular?
so secular sijui, unajua watu secular ni, sijui mbona aliacha part. I think unajua maybe aliamua saa kuokoka kabisa sasa. Yeah. But sasa hii naona wasanii wengi sana wanamshuku sana juu vitu anafanya na yeye haziendani. But saa mi siwezi sema ni mbaya ama ni nzuri. Juu asipofanya hizo vitu atalala njaa. So ni I think ni bidii yake tu anafanya. So nilikuwa nawaambia hiyo story ya kuhatarisha maisha yake, vile ameingia gospel alianza kuitwa events za kina Otiso hapo Keroka Town. Keroka Town ndo hometown sasa yake.
Keroka.
Keroka. Hapo kwa mandizi mingi. Hapo kuna time alikuwa ana perform hapo. Kama ako ni kwa hiyo si wana performing na hizi gari kubwa matrela. Kuna time sana afika na perform sana. Ni kama anashikwa na kapepo fulani sasa. Akwangi yeye mwenyewe.
Ati ni kama anashikwa na kapepo.
Alisema kuna kitu inamuingia. Akisikiza tu hivi mziki, kitu inamuingia.
It's now the time to perform.
Dab.
Na yeye kitu najua atumiangi, niko sure tu atumiangi bangi, pombe. Juu kama familia yetu hakuna mtu anatumianga mihadarati. So I think ni kitu tu iko ndani yake.
Kwa hivyo ni talanta. That's why.
Lakini nilisikia akisema akipatana na unye, ata cool down. Sijui kama hiyo kitu
Hata rukia gari yake haribu.
Kuna time alikuwa perform ile, kuna ile holiday ilikuwa Kisii Town. Alikuwa kwa watu walikuwa wanaenda kuperform kwa list. But alijujwa juu unajua hiyo nini yake. Juu hiyo time alikuwa na practice, asharukia hema, ameangusha hema. Wakasema kama hii ni practice before ni kesho.
Na performance.
Ikabidi tu wamjuje kabisa.
Kumbe alitolewa kwa mchujo dakika ya mwisho.
Alitolewa ameenda kabisa.
Unajua hii inanikumbusha high school. Ulikuwa unajua kulikuwa na list ya watu wanaenda, ilikuwa inaitwa funky.
Funky.
Alafu ya asubuhi ulichapa trouser, ukachapa shati, ukapanga, ukaitengeneza hivi line.
Kai. Wapata umechunjwa.
Kuingia kwa basi unaambiwa, hey bro.
Jina yako haiko.
Depa alisema hapana.
Kai.
So alichujwa hivyo.
Alichujwa hivyo sasa.
Okay, wewe kama family member, juu unajua wewe uko much closer to him. Ushaisikia siku moja amejiumiza?
Huyu anaumianga kila siku. Anaumianga kila siku.
Jana alisema yeye haumii apart from siku kama mbili tatu.
Anaumia kila siku. Hata kuna siku ameanguka kwa choo mwenyewe.
What do you mean?
So hizo vitu zote anafanya, mimi nishaona ameumia mwenyewe.
Alianguka kwa choo.
Alianguka kwa choo.
Shimo.
Huko mtaa huko home.
Unajua sa hizo mapepo zikimshikanga ajuange kitu anafanya, na huwezi mcontrol. Hata kuna time anafikanga anatoa manguo. Kwanza kuna event alikuwa na perform.
Ah.
Alitoa shati, nini, akararua, anatoa tu hivi anararua. So unajua akitoa tu hivi akiperform kwa stage, watu wanamshangilia sana. Na aoni yeye anaumia. Hadi saa inabidi tu amshike tu. Ukiangalia kuna hizo maperformance zake. Huwa nilikuwa nakuanga close na yeye, mimi ndo nilikuwa namfuatilia. Unapata anataka kutoa nguo inabidi wamshike. So I think ni ile tu ana overdo, anakosa kujielewa yani. Kuna kiwango akifika anajisahau kabisa.
Okay. Jana amekuwa kwa interview na NTV na nimeona alisema yeye anaweza taka kusaidiwa, anafanya hizi vitu juu ya umaskini ili mziki wake ufike pale angalau watu waweze kumjua.
So
Do you feel it's true that anafanya hii kitu juu ya poverty?
I think ni ile I support that anafanya hivyo juu ya poverty. Juu unajua alianza kitambo, sitasema alianza kitambo.
Hivi juzi, alianza kitambo.
Sisi ndo hatuko tumemjua.
Nyinyi ndio mko mmemjua.
Mhm.
Yeye anafanyanga ile inaitwa obokano. Sijui kwa Kiswahili inaitwa aje.
Mhm.
Ile ya rings.
Mhm. Ile ya tin tin. Mhm.
Ashatengeneza jina but ana pesa.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa itabidi ni kama saa anajaribu kuforce. Lakini saa kama anaweza saidiwa na pesa, but saa shida sioni kama hata akipata pesa ataacha kufanya hizo vitu.
Mbona? Mbona asiache?
Ni kama hizo vitu ziko ndani yake kabisa.
Alisema akipatana na rais itaisha. Sijui unasema aje.
Nimeona leo Ezekiel, sijui kama Ezekiel ako serious ama siku hizi Ezekiel kutoka anza kupostiwa mtandao naona anadandia kila kitu.
Anaongea sana bana.
Niliona watu wana comment wanasema huyu mzee anaongea sana sasa.
Ehe, ehe.
Niliona amesema
Ameita embarambamba.
exactly ati asiendelee kufanya hizo vitu.
Nilisikia amemwambia ati kama muongee aone venye labda atamkontrolia.
Anaweza msaidia. Yeah.
Sasa
Just hope ni ukweli.
ama Ezekiel pia anatafuta kiki.
Anatafuta kile ya si msanii.
Mi nasema, unaona hiyo ya kupost, Ezekiel pia anakuanga ni clout chaser.
Ehe.
Mbona post?
Yeye si msanii.
Si anajua penye anaweza mpata.
Mhm.
Mbona post watu wengi waone?
Mhm.
Anafaa tu amtafute maybe waongelee, si lazima post ndo aone ameenda kumtafuta. Anafaa tu amtafute amsaidie. Watu wanaumia, kuna stress. Mi kitu nasemanga, hata ukiona mtu anakunywa pombe, usimuulize. Juu mambo anapitia ndo aache hiyo pombe, muulize ako na shida gani, umsaidie kwanza na hiyo shida. But saa wakimsaidia ni sawa. Wakimsaidia at least ajenge nyumba, apate pesa aweke biashara. Sijui kama pate na shuku hata akisaidiwa, haezi acha hiyo. Juu unaona hii ndo anafanya saa hii saa hii amepata attention na atazidi kufanya hivyo ndo.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo venye Ezekiel anasema anaweza jiumiza. Ni ukweli?
Kujiumiza anaweza jiumiza juu yeye hutasema ni chuma. Wewe ushaijaribu kufanya hizo vitu?
Ah, siwezi.
Hiyo lazima anaumianga tu kama.
But I think the guy is very flexible.
It's way if si uko flexible.
Vitu anafanyanga sijui hivi hivi. Mimi unajua kuna kuanga na kukua, there is being skinny and being flexible.
Unaweza perform hivyo? Mhm.
Naweza kuwa mimi ni slim hivi na mimi si flexible, but that guy is very flexible.
Mhm. Mhm.
Yake ni very. Niliona kuna venye anafanya sijui aje.
Hiyo sasa ni ile nguvu ya ndani.
Ehe.
Unajua hata kama utasema kujiumiza najiumizanga kawaida.
Ehe.
So tuseme kama kwa matoke hivi, kwa napier grass.
Eh.
Si unaona vile anakimbia?
Eh.
Hapa ujuangi unaweza pata kisiki, kijiti
Yeah.
Yeah.
ikudunge. Sasa utasema yeye hawezi nini. But nile pia anakuanga na bahati.
Yeah.
Maybe si unaona
Wewe sasa kama kazini yake, wewe umewahi jaribu hizo vitu yeye anafanya?
mi naweza fanya part naogopa yani.
Mm. Mhm.
Sijafikia hapo nini ndo nifanye.
Kiwango. Mhm. Kwa hivyo unaweza perform kama Embarambamba.
Yeah, naweza na hiyo naweza fanya.
Eh.
Naweza fanya but sasa hiyo sitaki tu. Naona tu ni kama aibu kwangu yani. Nitaibisha familia yangu.
Okay, wewe kama kazini ya Embarambamba, nini unafanya in life wewe?
In life nilimaliza shule nikaingia Technical University of Kenya hapo Haile Selassie nikamaliza ICT. So mi ni mtu wa ICT.
Na wewe talent uko na gani?
Talent.
Mm.
Tuseme hiyo ya mziki iko,
Oh, familia yenu
Iko kwa damu. Mhm.
part yangu ni kali kuliko
unafanya muziki sana.
Eh?
mi najua kuimba kumliko. Ni ile mi sija,
Mbona unaposti kitu hivyo?
Ehe.
unajua ukisikia vocal mi zangu na zake, mi najua kuimba kumliko part ye ni ile tu ana force vitu.
Ehe.
Hebu tupeka.
Sasa unaimba ya Kikisii.
Mimi saa niliimba Kikisii, so niliimbanga Kikisii moja part haikupendwa vile.
Eh. Aha.
Na mi interest kwa mziki sina sana, but nimeimba za Kiswahili yani.
Eh. Si utuperformie moja hivi ama unaonaje? Eh, perform.
Niimbe moja.
Mm.
Kuna gengeton nimeimba moja.
Gengeton.
Yeah.
Ah.
Hapana kama mpole mpole.
Ah.
Hiyo gengeton inaitwa title ni Tumetoka Church Hatutaki Mashash.
Aha. Aha. Ichape.
Tumetoka church hatutaki mashash, church church tutaki mashash. Hiyo sasa ni chorus.
Mhm.
Lakini unajua sasa hiyo tumeimba na Mbogi ya Mathare.
Okay.
Aha.
Okay. Na hiyo hakikisi yenye ulikuwa umeimba peke yako?
So sasa
Mhm.
hiyo niliimba peke yangu, nilifanya remix ya song ya Willy Paul na Nandy, ile Hallelujah. So nikaimba kwa Kikisii.
Si utupigie kidogo.
Hiyo nilifanya hivi. Obe tajiri gosomu takayemanya. Ah, hiyo kitu ni ngumu, Kikisii ni ngumu bana.
Perform tu.
Ni ngumu na ni language yako.
Iperform.
Ni ile unajua sija hata penye naishi hakunanga Wakisii wengi, so kuongea yenye hata inafanyanga tu na sawa yani.
Okay, so ungetaka kuambia Embarambamba nini wewe kama family member, anawaibisha ama ako tu sawa?
Mi kitu naweza mwambia, juu hakuna vile naweza msaidia, sina uwezo wa kumsaidia, aendelee tu. Kama ameona hiyo njia ndio iko sawa, atapata pesa, atapata unga, aendelee tu hivyo hivyo.
Apige tu.
Ya, apige tu hivyo hivyo.
Okay. So guys, tumekuwa na cousin ya
Embarambamba.
Embarambamba.
Mbarambamba.
Embarambamba.
Exactly. Ametupea some of the things zenye maybe hatukuwa tunajua about huyo msanii.
By the way, unajua Eve, mi nje niliambia apewe manzee hii advert ya Persil ama Omo ama Ariel bana.
Exactly.
Huyo wife ana struggle bana.
Apewe kakazi hivi akiwa amefanya hivi.
Apewe advert bana.
Kama ingine niliona Jalango, sijui ni advert ya nini, akiwa na green na yeye ameinua hivi.
Apewe advert.
Ni ile huyu anamaanisha, unaona hizo nguo anapendanga matope sana. Kwanza akiona matope ni kama pepo inakimbia huko.
Nani ufua hata bibi yake si anaumia sana.
Sijasema. Unajua naonanga Persil, Ariel wanafanya hizi maadvert huku.
Exactly. Kwanza area wanazipiga sana.
Ah bana, si wape embarambamba.
Jua ili wakuwa wameangalia hata bibi yake.
Manze hizo nguo ni noma. At least tutakuwa tumemsaidia na do. Si anataka do.
Anataka pesa.
Na si anaweza osho hizi manguo ama akuwe brand ambassador wa nini?
Kabisa.
Wa Omo na Persil.
Kabisa. Unaona anavaa green. By the way, inaweza kuwa fiti sana. Anapenda kuvaa green.
Kwanza hiyo green.
Naonanga ako hizo suti zake ako na colors, ana hiyo pekee, ako na colors nyingi sana kwa nyumba.
Hiyo kakoti. Baja nilisikia akisema ako na suti tatu pekee.
Hapana. Ako na yellow na black.
Juzi tena alisema 5.
Anakuanga na suti. Hata ukiangalia picha zake, suti ni tofauti tofauti.
Pengine anasahau.
Maybe anaongea hivyo ndo achangiwe pesa. Unajua lazima ufiche white. Ukianza kusema mimi niko na suti 15, juu unajua politicians huko wanamnunulianga tu masuti. But anapenda tu hiyo design. Yeye ndo anashonewa.
Okay.
Sijui tutembelee huyo mtu mshonea.
Okay, unajua nilikuwa nipatane na yeye by the way, time nilikuwa Kisii, then Uhuru na yeye akafunga, ikabidi nimerudi haraka, but nitamtafuta. Lazima nimlete hapa.
Ukiishia huko huyo mtu
Hata si niishie saa hizi naona ako Nairobi, alikuwa NTV jana.
But mi nataka suti kama hiyo.
Ah, Kariuki. Wanataka suti kama hiyo? Hapana, lawyers wanavanga za black.
Hiyo ndio kutokea mtaani.
By the way, ya green inaweza weza ukiuza pale hivyo sukuma inaweza kuwa fiti sana.
Iko sawa.
Hey, Kariuki, hebu ambia watu wako wa Juja kitu.
Kwa majina tena ni Chege Kariuki na ninaomba kiti ya ubunge hapa Juja. Na kama kura yako si ya Juja, mi naambianga hivi wasee, tell a friend to tell a friend. Kuna msanii anaitwa Chege Kariuki, naomba kiti ya ubunge hapa Juja.
Tarehe ni ngapi?
18th May.
Exactly. Guys, watu wa Juja, hiyo date 18th mperform. Kariuki anaita kuperform.
Wa perform.
Perform vizuri, tukuje tuchague a leader mwenye ako age bracket yetu.
Wa perform. Love, love.
Exactly. Alafu kuna kitu ulikuwa unasema alafu
Ama ni aje? Si ndio? Nilikuwa sema unajua Juja iko na wasanii pia wengi sana.
sana sana. Yeah.
Tuwasaidie bana. Si tulisema tutatengeneza studio moja hapa Juja.
Kabisa. Tusipate Embarambamba mwingine mwenye atajiumiza. Unajua kuna mtu anaweza fikiria kumcopy, kumbe Embarambamba ni talent. Upate wewe una hiyo talent
Ama usikue kama unaona kama OCS wa Busia amesema manze Mawenga kuna hana msee wa kwenda studio, unaona?
za kuenda studio. Yeah.
Na kuna wasee wengi kama hao hii mtaa yetu, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo tukiwekea studio si msee ameomoka ama ni aje? Kabisa.
Kabisa. Okay guys, you subscribe, you share, we meet next time.